Atoki mtu kwa Mkapa. Unaiona hiyo?
Yule usimpe mwaka mmoja, yule miezi 6 yenyewe mingi. We mpe miezi 2 tu na nusu au mitatu. Simba utaiona, kwa sababu pale ilipo Simba ishakuwa na wachezaji wa kigeni si chini wachezaji 10 nadhani kitu kama hicho. Lakini walicheza Simba na Yanga. Simba na Yanga walicheza pale, wachezaji wa kigeni peke yake kwenye first 11 ambao timu wakati wanaanza kabla ya sabu walikuwa wachezaji 6 wote wa kigeni ambao walikuwa hawajui hata maana ya dabi nini. Lakini nyuma mwiko wameishia golilo. Lakini wao waliingia na matokeo kusema kwamba lazima watatufunga 5 kama zile za siku ile. Lakini wamesahau kama wale wachezaji maduka wengi tumewaondoa. Wachezaji maduka, maana nikizungumzia tumewaondoa.
Umewaondoa, umewauza.
Kwani ukimuuza na ukimwacha ni kumuondoa. Neno kuuza na kumwacha, lakini kashaondoka hapo, hawezi kubaki tena, au sivyo? Ukimuuza kaondoka, ukimwacha kaondoka, au sivyo? Kwa hiyo wachezaji maduka Simba imeachana nao, na ndio maana imeleta wengine wapya, wamekaa kwenye nafasi yao, wamehiti vizuri, na ndio maana tunajivunia kwa kikosi bora ambacho tulichonacho sasa. Huyu mwalimu ana balaa.
Huyu anakula Christmas.
Huyu ana balaa. Mimi nakwambia huo mwaka mmoja uliompa, mimi naona ni mwingi. Miezi 3, kwa sababu mimi nilimpa mechi 6 tu. Mechi 6 hata miezi 3 mingi. Mechi 6 kama mwezi mmoja au miezi 2 kasoro hivi. Kwa mechi 6, lakini ya kwanza tumeiangalia pale mechi 2 pale kwa nani KMC pale. Tumeona kweli.
Kwani hizo unazihesabu hizo za KMC? Maana yake Fountain Gate na Tabora ni kama mtelezo watu wanasema.
Kwani si timu?
Au na hizo ndio umezihesabu au bado?
Mimi nazihesabu kwa sababu ziko kwenye ligi. Zisingekuwa bora, maana hata kwenye ligi zisingekuwepo. Yaani ukiiona timu imeingia ligi kuu Tanzania bara, basi ujue ni bora. Kwa sababu ilikotoka huko mpaka ikafikia pale, sio hatua ndogo. Na maana kwanza tuwapongeze wameingia kwenye nini? Kwenye mfumo wa ligi. Kwa yeyote aliyeingia kwenye mfumo wa ligi, huyo ni bora. Sio, umenielewa? Huyo ni nani? Ni bora. Kila mtu apambanie pointi zake 3, ashinde mechi zake. Na ndio maana sasa hivi tumesema lawama hatutaki. Wale kule watapaka bleach kila siku ili wafanane wote wachezaji wa moja, wafanane nywele. Sisi huku tunapambana miguuni.
Hamna masuala ya beach.
Wale kule mpaka lipstick watapaka wale, muda si mwingi. Usione anabadili nywele. Kuna siku utashangaa wana kaereni kama kina Lomalisa. Kesho na kesho kutwa utashangaa lipstick mdomoni. Kwa mwisho wa siku wale watakuwa na lipstick day, watakuwa nayo jamaa zetu.
Bana.
Sababu wana kitu, wana tabia kuhigahiga. Maana tulivyoitengeneza sisi Simba Day, tulivyoitengeneza Simba Day na wakaja na Yanga Day. Sasa alivyokuja na Yanga Day, sasa cha kufanya sisi tumewatengenezea mfumo. Kwa hiyo wao kila siku wale si wamebadilisha nywele, kesho watavaa na mawigi. Yale mawigi watakayovaa yatakuwa mekundu, sio vile tena rangi kama ile bleach si rangi gani ile, maana nashindwa hata kuitafasiri.
Ile kama pasi kama brown fulani hivi.
Yaani mimi nimeshindwa kutafasiri kwa sababu kuna mawigi wanavaaga wale kina mama yamefanana na zile nywele za wale wenzetu.
Ndio zile hii.
Sasa wanakoelekea watapaka lipstick, wataipa yaani ipo siku tu utasikia lipstick day. Wale bwana wale wana balaa. Lipstick day itakuja muda si mrefu, kwa sababu wanaonekana ni watu ambao wa kutengeneza vitu vya hovyo hovyo tu bila kuangalia ile mifumo na mikakati ya timu ichezeje na nini. Wao morali wao wa kutengeneza vitu kwamba ili waonekane kwamba wanawajali wachezaji. Wale wachezaji wanawatia ujinga bila wenyewe kujijua.
Wale wachezaji wa kina nani wale? Kina Aziz.
Kina Azizi sasa hivi wale, na Azizi kashapewa mobeto pale. Sijui kila hapana, yule wewe utaniambia msimu si umeanza huu.
Ila na
Utaniambia watamkataa Aziz Ki yule. Wallahi nakuapia Aziz Ki watamkataa muda si mrefu. Na Chama msimu ujao ataenda Geita Gold.
nani?
Chama msimu ujao
Kwa kiwango hichi anatoa assist 4 goli 1 kwenye mechi ya kimataifa.
ataenda kama sio Singida basi Mashujaa, kwa sababu kimichezo kama alikuwa anatokea first 11 Simba, leo anatokea sabu Yanga, basi msimu ujao nakwambia tena, msimu ujao usije ukashangaa kavunja mkataba akajiona anatokea sabu Aiza akahama timu.
Bana Fred, kuna picha moja imetambaa sana huko mtandaoni. Fred funga funga anaonekana yuko na Pacome yao na Diala wako ufukweni kama wanapasha pasha hivi.
Hiyo swala la kupasha kwenye ufukwe.
Wanapasha wote
Swala la kupasha, hata juzi niliwaona kina Shabalala na wachezaji mbalimbali. Yaani unajua Simba na Yanga na wachezaji wa timu zingine zinazoshiriki ligi kuu, sehemu za ufukwe kule ni sehemu ya kuchukua mazoezi. Unajua kule unaweza ukakuta hata machizi pia yapo. Kwa hiyo wachezaji wanapokuwa wanafanya mazoezi vile, kwamba ile sehemu sio ya Simba wala sio ya Yanga wala sio ya Azam. Ile ni sehemu open space kwamba mtu yeyote anafanya. Na mimi usije ukashangaa siku hiyo ukanikuta na mimi napasha pasha pale.
na kina Azizi.
Napasha pasha nao pale, lakini sio kama nawakubali. Kwa sababu tuko ufukweni, ukakuta mimi napasha pasha nao. Wachezaji wa Simba unakuta mimi siku naenda napasha pasha nao, lakini Simba wachezaji wao hawajawaachia kwenda kupasha sehemu za hovyo hovyo. Simba wachezaji wao wamewaweka kwenye standard kwamba wakitaka kupasha wanapelekwa huko kwenye mahoteli makubwa makubwa, kuna sehemu kubwa tu za wachezaji kupasha. Hao wanaoenda kwanza, hao wanaopelekwa ufukweni kama pale Coco Beach, ujue wale asilimia kubwa yani hela hamna.
Watu wanaogopa bana, labda dirisha dogo Fred huyu hapo kasaini Young Africans.
Shida sio kusaini Yanga Afrika. Simba hatuna mapungufu, kwa sababu kama ingekuwa tuna mapungufu manake tungekuwa na mapungufu tungemwaza sana Chama, lakini Chama pengo lake tumeliziba. Leo unamsikia mwana Simba gani leo analalamika kwa Chama? Ni nani anaongelea Chama? Simba kama Simba ni nani?
Wanaongea kwa mazuri.
Yaani ni nani atakayeongelea kwamba eti Chama kaondoka pengo lake lipo? Hakuna pengo. Kuna yule aliyevaa namba 17 ya Chama anaitendea haki. Anaitendea haki ile namba. Chama ambaye Chama mwenyewe alikuwa kama mzigo pale. Nakwambia kweli.
Chama
Chama kipindi anaonekana yeye bora kwa sababu kulikuwa hakuna wachezaji wenye lapsha lapsha kama sasa hivi. Sasa hivi Chama ukimuingiza pale atawavunja moyo wenzake tu.
kwa Chama pale Simba sasa hivi ana
Hana nafasi. Hata aje bure hatutampokea.
Chama
Hata aje bure aseme bwana mimi nahitaji nicheze bure Simba. Simba haiwezi kumpokea. Nakwambia kweli.
kweli.
Hata asemeje kwamba sasa nataka kwenda nikacheze Simba bure, Simba tumpokei Chama sisi. Hatuna mapungufu ya kusema kwamba namba ya Chama labda iko wazi. Namba zote hata huyo Fred alivyoondoka. Fred alivyoondoka, angalia mtoto wa Teba anafanya balaa lake.
Hiyo mechi moja tu unaanza kumhukumu Ateba, mechi moja bado.
Mimi sijazungumzia mechi moja. Nadhani kuna kauli moja umesema mechi ya kwanza tu amefunga goli. Ina maana mimi nasema mechi hiyo ya kwanza kwamba Ateba amefanya jambo ambalo toka asajiliwe Simba hajawahi. Sio, umenielewa? Toka asajiliwe Simba maana yule ni mpya. Umenielewa? Yaani yule ni mpya.
Ana balaa.
Ana balaa, lakini pamoja na upya wake akiwa ameonekana kama amekuja miaka miwili iliyopita. Kumbe amesajiliwa juzi tu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Simba wameangalia mapungufu yako wapi, na ndio maana wakaachana na Fred wakaleta Ateba.
Juma Ateba.
Na sio huyo tu. Yaani kuna mambo mengi mazuri yanakuja.
Hem, tupe kodi kidogo za mambo mazuri.
Wewe sio kwa wakati huu. Wakati huu hapana bado.
Okay, shukrani.
Asante sana. Lakini nikwambieni tu, nyuma mwiko wajiandae na msimu huu. Msimu huu wameanza na Kagera Sugar. Shughuli wameipata. Msimu huu nimesikia anatufungia VAR.
Ipo pale Benjamin Mkapa.
Ipo Lakini viwanja vya mikoani hakuna.
Ipo.
Kama atatufungia basi Yanga atapata wakati mgumu sana, kwa sababu kwanza zile za Rose Muhando hazitakuwepo.
Ni bebe.
Ni bebe hazitakuwepo.
Kwani anabebwa?
Simba kama ukitaka kuijua iko vizuri, angalia mechi zote alizocheza msimu wa ligi iliyopita. Alipambana yeye kama yeye.
Kuna mechi moja bana ya Tabora na wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa pale Azam Complex, ilizua mjadala mkubwa sana. Goli la Tabora lilikataliwa, alikuwa goalkeeper Ayubu.
Lile kukataliwa
Ndani kabisa ile yani. Hapo
sasa ile nadhani ukihukumu ile ukihukumu mechi ile, maana unatakiwa uihukumu na mechi ya South Africa.
Kwa sababu ujue hii michezo siku hizi kuna baadhi ya vitu vimebadilika jamani. Kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Kwa hiyo lazima watu wafahamu hivyo kwamba wewe unaona imegongea ndani, lakini sheria za michezo zinasemaje? Zile 17 zinasemaje? Maana sheria za michezo ziko 17. Kwa hiyo katika zile sheria zina vifungu na vipengele vyake. Kwa hiyo lazima utambue kwamba mpira ulivyodunda pale ulitokea wapi mpaka ukadunda pale, na je, ulivyodunda pale umeenda wapi?
Naam.
Kama ungekuwa umedunda alafu ukaingia ndani, ina maana ni goli. Lakini umedunda umetoka nje, ina maana huo si goli.
Kwa hiyo ukidunda ukaingia ndani
Ukidunda ukiingia ndani, maana hilo ni goli, inahesabika kwamba imedunda imekwenda.
imetulia.
Sasa imedunda imetoka nje, goli la aina gani hilo? Wesha kumuona mtu anavaa nguo anakuja anaivua hadharani, haiwezekani. Lazima arudi nyumbani hivyo tena. Na maana sasa kama angekuwa tayari amefanya hilo jambo moja kwa moja, ina maana tayari jambo lilikuwa linaishia hapo.
Dokta, tutie mpungu tuko hapo. Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.